Lakini ni muhimu zaidi kwamba tuhakikishe hatuachi ombwe ama nafasi ya mtu yoyote kupata nafasi kufanya mambo yake. Awe ni huyu mhusika anayetaka kutolewa mimba, sawa, awe ni huyu alompa mimba, ama na huyu mtoaji mimba. Kwa sababu tunapokwenda kuiboresha sheria tukaiwekea kanuni, kama hatutotafakari ndio tutaongeza matatizo zaidi. Inawezekana mtu akaona sasa kama ni fursa, si nimeshalindwa tayari, naweza kwenda kutoa mimba, acha nifanye tu. Kwa hiyo tuweni makini katika pande zote, ni bado turudi tutafakari. Kurudi nyuma miaka 70 nimesema hatuwezi. Tunachotaka ni kwenda mbele. Watoto si kwamba yote wanajifunza kwa mwalimu, anajifunza kwa madamu, anajifunza kwa mama, sio kweli. Kuna watoto wana simu, mtu akitoka shuleni anaficha sehemu, mama hujui, mwalimu hajui, alaumiwe nani? Zipo. Kuna vitu vingi watoto wetu hatuwafunzi sisi, hawafunzi na walimu, madamu hahusiki, wala matron shuleni hajui.
Sheria hata zikiwa nzuri kiasi gani, kama tukifeli kwenye malezi, hata kama sheria ni nzuri kiasi gani, bado tutakuwa na tatizo lile lile. Sasa ukisema siku hizi hawasikii na ni mtoto wako umemzaa, wewe umemshinda, unataka nani amuweze? Na wewe ndio umemzaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi concern yangu kubwa naiona kwa wazazi. Kama wazazi tutatimiza wajibu wetu vizuri kama ambavyo wazazi wetu huko nyuma walifanya, tunaweza tukasaidia tatizo. Lakini kama sisi wazazi tutasema hawa watoto hawasikii na ni mtoto wako, unataka amsikilize nani kama akusikilizi wewe mzazi wake?
Kwamba watoto hawa tunapokaa tunazungumzia jinsi ya kuwarekebisha, kuwaweka vizuri nini ili kusudi wawe na malezi na makuzi mema, inabidi tuanzie nao wakiwa na miaka 0 mpaka miaka 6. Ule ndio umri wa kuweza kuwatengeneza hawa watoto ili kusudi wao waweze kuwa watoto wema. Na hamna watoto ambao ni innocent kama mtoto wa miaka 0 mpaka 6. Yaani unapokuwa unamuelekeza kitu na yeye yani ana uelekeo, na kama tukiweza kuwaelekeza wao, ina maana kwamba hawa tunaweza tukawapata watoto ambao wakawa vizuri. Lakini kubwa zaidi ni swala zima la malezi na makuzi. Na swala la malezi na makuzi linaanzia katika ngazi ya familia. Kwa sababu kama mtoto ataona baba na mama kila siku wanakuja wamelewa, baba na mama ndio hivyo wamekuja kavaa kimini, baba na basi, na yule mtoto ata adapt yale mazingira. Kwa hiyo mwisho wa siku unategemea kwamba hata akifika shule akielekezwa ataelewa? Hawezi kuelewa. Kwa hiyo nadhani hii kwamba charity begins at home ndio inapoanzia hapa.